Katika viwanja vya nyumbani kwake maeneo ya Bubuku Mkolani jijini Mwanza.
Hongera mfalme, siku yako tumeiona. Hongera mfalme, siku yako imetimia.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi, wana wote wa Mfalme Zumaridi. Kwa mara nyingine tena, studio ya Mfalme Zumaridi tumepata neema ya kufanya kipindi hiki katika siku takatifu kabisa machoni pake Mfalme Zumaridi na dunia nzima kwa ujumla. Haya, jina langu mimi ni Diana Didas. Kupongeza sana mfalme kwa kupendeza pamoja na timu nzima ulionayo. Nisizunguke sana. Kila unapokuwa na kusanyiko kama hili, kila unapokuwa umejiandaa na wakati mwingine hujajiandaa, lazima kuna tukio la kiroho ambalo linaendelea. Ni kwa mara ya tano nafikiri ya sita unaadhimisha siku yako ya kuzaliwa, na kila siku ina tukio lake. Siku ya leo Mfalme Zumaridi, kuna nini cha kiroho ambacho umeandaa kwa ajili ya watoto wako na kwa ajili ya dunia? Karibu Mfalme Zumaridi.
Asante sana ndugu mtangazaji wa ZumaridiNews TV. Siku njema ya leo ni siku ya happy birthday, siku takatifu ya kuzaliwa mkombozi wa dunia. Lakini siku hii ndugu mtangazaji imeambatana na tukio kubwa la kiroho la kusamehewa dhambi, maana wanadamu tunaishi na dhambi. Tuna dhambi nyingi, manunguniko, masengenyo, uzinzi na kadhalika. Kwa siku ya leo ndugu mtangazaji ni siku ya kusamehewa. Mambo ya kiroho ni kusamehewa dhambi, lakini pia ni siku ya kupandishwa sana sana. Ni siku ya kupokea madhabahu ya kimungu, na ni siku njema ambayo katika ulimwengu wa roho shetani madhabahu yake imevunjwa, imeteketezwa, imekanyagwa, imeangamizwa, na watoto wangu wamekuwa huru kuanzia leo. Familia yangu ya kiroho imekuwa huru, wamekabidhiwa kiti cha utawala, pia wamekabidhiwa madhabahu ya kiroho kwenda kufanya maajabu katikati ya mataifa. Ndugu mtangazaji wa ZumaridiNews TV, watoto wangu wana amani kwa sababu wamepokea kiti, pia wana amani kwa sababu wamesamehewa dhambi, wana amani kwa sababu wamepewa kiti cha utawala madhabahu juu.
Mfalme Zumaridi, tunashukuru sana kwa ajili ya tukio la msamaha. Tumebarikiwa, maandalizi yalikuwa ni magumu, lakini wepesi umepatikana baada ya kuwa tumesamehewa. Sasa mfalme, swali jingine kwako. Je, baada ya kusamehewa, mtumishi aliyesamehewa aishi maisha yapi ili kutunza msamaha aliyopokea siku ya leo?
Kwanza kabisa aishi katika hali ya utakatifu, hali ya kumshawishi Mungu aliyemsamehe kutoka katika kifungo cha dhambi. Aishi katika hali ya utaua, aikimbie dhambi, aikimbie dunia. Naposema dunia, kukimbia sio kufa, kuacha mabaya yaliyoko katika dunia hii na kumlilia Mungu wake na kuzidi kupalilia pale alipopata siku ya leo, yaani kutoa sadaka ya kumshukuru Mungu, sadaka ya kuleta ulinzi kila ambacho amekipokea kwa siku njema takatifu ya leo. Ubarikiwe sana ndugu mtangazaji. Kama kuna lingine niulize.
Upo katika sitisho la huduma, ni mwaka tunaelekea wa pili kama sio watatu, lakini umemeteni kuishi na watoto wako wa kiroho na mambo makubwa sana yanaendelea, ikiwa ni pamoja na kuandaa sherehe kubwa kama hii. Unawezaje kuyafanya mambo yote haya ikiwa haukanyagi katika madhabahu yako, Mfalme Zumaridi?
Nayaweza kwa yeye atiaye nguvu. Mungu yupo, na kama Mungu hazuiliwi kwa jambo lolote. Yeye ndiye Alfa na Omega, muumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo mwisho. Naweza nikatoa mfano mmoja. Wewe mtangazaji unayenihoji maswali hapo ulipo, kama kuna mwanaume umempenda tena vizuri kabisa na hisia zote unampa, alafu atokee mzazi kama sio huyo, huyu achana naye, unaweza kumwacha? Unaweza kumwacha?
Siwezi kumwacha.
Watoto wangu nimewaridhisha, wamepata mme bora anayejua kutoa matumizi, mme anayejua kuwalinda na kuwahemba. Hawawezi wakamwacha kamwe, hata kama ni mlimani watamfuata, hata kama ni chooni watamfuata, kwa sababu wamepatiwa matumizi bora ambayo hawajawahi kuyapata tangu wazaliwe. Kwa ni vigumu kuniacha, hawaniachi kamwe, kwa sababu wamemwona Mungu wa kweli. Walikuwa na mateso miaka mingi, waliua mateso, mikosi, vipande, laana mbalimbali. Walipofika kwa Chini ya jua, King of Kings, Mungu chini ya jua. Hiyo haibadiliki, hayupo mwenye kugeuza wala kibadilisha. Mimi ndiyo mfalme wa dunia, wa ulimwengu mzima, mtawala kufungua wagonjwa wenye shida mbalimbali.
Nikushukuru sana sana Mfalme Zumaridi kwa neema ya tofauti ya kunifanya niwasilishe sauti hii kutoka katika studio. Asante.
Huyu ni pacha, tunafanana tufanani, pacha katika ulimwengu wa roho, pacha wangu. Lakini pia tumeambatana na mabodyguard kama jinsi unavyowatazama kule. Ikitokea fujo yoyote hapo, utaona hawa hizi sura zilizoko nyuma hapa zitaukarabati na zingine ziko nyuma ya kamera. Mbarikiwe sana. Hawa ndio mabodyguard wangu, mbarikiwe sana na Mungu awabariki sana.
Hongera mfalme, siku yako tumeiona. Hongera mfalme, siku yako imetimia.
Kumbuka ni tarehe 19 ya mwezi wa 10 2021.
Usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.